Iqamati swala wa iqamati swala ni kusimamisha swala tano. Tumefahamiana vizuri? Maana ya kusimamisha swala tano, maana yake ni kudumu nazo na kuziendeleza kuanzia asubuhi mpaka laisha, halafu isiwe ni kwa siku moja wala isiwe kwa kukatakata, kwa maana iwe ni kila siku katika mfumo wa maisha yako ya kila siku. Tulizungumza sana juu ya mafumu hizi, japokuwa huko mbele tutakuja kuzungumza, lakini hapa tukiwa tunasherehesha kwa ufupi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasema kwamba sala inafanya kazi kuu mbili, si ndivyo? Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala kazi yake kubwa inakataza mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza inakataza kila aina ya machafu. Tumeelewana vizuri? Na jambo la pili inakataza yale yote yaliyokatazwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Yale yote yaliyoharamishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Maana yake kila aina ya jambo baya unalolifahamu suluhisho lake linapatikana katika nini? Katika swala. Tumeelewana vizuri eh? Ukiwa unasali huwezi kumchukia mtu. Maana yake chuki ni nini? Ni uchafu. Hauwezi kumfitini mtu, maana yake fitina ni nini? Hauwezi kufanya ufisadi na mmong'onyoko wa maadili, kwa sababu hayo ni nini? Ni uchafu. Tumeelewana vizuri eh? Hauwezi kumfanyia husda mtu kwa sababu husda ni nini? Hauwezi kufanya zina, yani swala inakukataza na zina. Kule tunaambiwa wala taqrabu zina, si ndivyo? Innahu kana fahishatan wasaa sabila, wala msikurubie zina, hakika zina imekuwa ni nini? Ni uchafu na ni njia mbaya. Tumefahamiana? Halafu huku kwenye swala unaambiwa inna salata tanha anil fahshai, imekuja kwa wingi. Halafu huku katika zina imekuja katika umoja. Tumefahamiana vizuri? Maana yake machafu, sala inakataza machafu yaliyo mengi, ikiwemo zina, ikiwa katika nini? Katika machafu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo bila ikhtisari shadid, sala inaweka hali ya usawa wa kibinadamu. Ndio maana mtu anasali hapa fakiri, pembeni yake kuna tajiri. Anasali mweupe, pembeni yake kuna mtu mweusi. Anasali mrefu, pembeni yake kuna mtu mfupi. Tumeelewana vizuri? Yaani yale yote ambayo tunajivunia heshima za duniani, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ayaangalia hayo. Wote tunakuwa kitu, wote tuko sawa sawa. Tumeelewana vizuri eh? Ndio maana ipo hadithi pia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuangalieni katika nyuso zenu wala katika maumbile yenu. Yaani wewe umbile lako mbele ya Mwenyezi Mungu sio kitu. Tumefahamiana vizuri? Sura yako mbele ya Mwenyezi Mungu sio nini? Sio kitu. Kuna mtu ana jimbile zuri lakini moyo wake ukawa ni mchafu. Tumefahamiana? Kuna mtu ana sura nzuri lakini moyo wake ukawa umebeba machafu zaidi. Tumefahamiana? Yaani kama vile mtu ambaye anaweza akawa anasali na kutaka kujionyesha kwa watu kwamba anafanyaje? Anasali. Lakini moyo wake unakuta yeye ndiyo wa kwanza kufanya machafu ambayo anatarajia hakuna anayemuona katika binadamu. Si anajitakasa ili aonekane ni bora zaidi. Tumefahamiana? Lakini kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu ni mchafu zaidi. Lakini kuna mwingine anaweza akadharaulika kulingana na hali yake mbele ya macho ya watu, lakini kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu huyu akawa ni bora zaidi kumshinda huyu ambaye anayejiona kwamba yeye ni mzuri zaidi. Tumefahamiana vizuri eh? Na hii tunaonyeshwa kwamba sisi binadamu tusidharauliane wenyewe kwa wenyewe. Na hata ikitokea kisaikolojia huwa tunasema kwamba usimdharau mtu yule ambaye watu wengine wanamdharau. Yaani wewe usimdharau, mimi sipasi kukudharau wewe eti kwa sababu fulani anakudharau wewe. Tumeelewana vizuri? Huenda yeye akawa anakudharau, kumbe wewe ukawa ni bora zaidi kwangu mimi, ukawa unahitajia zaidi kwangu mimi, au sio? Kwa hiyo maisha yako hivyo, ukilitambua hilo huwezi utaishi katika hii dunia ukiwa salama salmini. Na hili ndio funzo miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata katika nini?
Katika sala kwamba wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu hiki kimoja. Allahu akbar, Allahu akbar. Hujasoma Fatha, sala yako haisihi. Tumeelewana vizuri? Haijalishi kwamba wewe una uchumi mkubwa, usiposoma Fatha sala yako ndio inafanyaje? Inasi. Hujasoma Fatha sala yako haisihi. Kama yule yule ambaye hana kitu, dhalili, na yeye asiposoma Fatha sala yake haifanyaje? Wote tunasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyofanyaje? Iliyonyoka. Yaani pesa zako na mali zako haiwi sababu ya kufanya wewe mbele ya Mwenyezi Mungu kukubaliwa. Lakini wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni madhalili, ndio maana tunaomba iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Huwezi ukasema.